Kuja kuthibitisha kwamba hapa Pwani naona bado mmechunga chungwa. Wangapi hapo wamesimama na ODM? Wangapi hapo wanasema Oburu tosha? Sisi tuko hapo hapo. Tunasema hatutaki chama cha ODM kiumbishwe na mtu yoyote. Kwa hivyo sisi tunamuunga Oburu mkono na tunasema Oburu aendelee kuzungumza na William Samoei Ruto, kwa sababu ODM baba alituacha kama chama cha kuzungumuza. Vile umeelezwa hapo mbele, tumezungumuza na kuunda vyama tofauti tofauti na miungano tofauti. Kwa hivyo sisi tutaendelea kuzungumuza tukitafuta maisha bora kwa kila Mkenya. Na pia tunaunga mkono chama kwamba wale watu ambao hawataki kusapoti chama na wanafanya ukora ndio waweze kusambaratisha chama, chama iweze kuchukua mambo ya nidhamu ili chama ya ODM isimame imara vile baba aliiwacha. Kwa hivyo Catherine Omanyo, shikilia hapo hapo. Kwa hiyo mimi nasema asanteni na karibuni hivi karibu pia kule mkoa wa Magharibi, na nitarudi kule kuambia kwamba Pwani wanazungumza na sauti moja, na sisi kule pia lazima tuanze kuzungumza na sauti moja. Asanteni sana. Nani namuita? Oh, wacha tukaribishe mwenyekiti wa ODM Gladys Nyasuna Wanga. Weka wimbo wa mwenyekiti.
Tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. Kwa maneno maneno tumeyazoea, vijineno neno tushazoea.
Haya, mwenyekiti.
Mpenzi wangu
Asante sana DJ. Hii ni Kilifi South. Nyinyi mko ndani ya ODM. Wacha nione wana ODM hapa. Wangapi walimpenda Baba Raila Amolo Odinga hapa? Wangapi wanampenda Ken Chonga? Wangapi wanasema yeye ni 3 term? Chonga 3 term. Na Mung'aro je? Na Mung'aro je? Na Mama G Gertrude Mbeyu? Asanteni sana. Oh, Chonga anaenda fourth. Ataenda fourth. Kwanza wacha niseme vile nimesikia hapa na nimeona aspirants wako wengi sana hapa wa kutafuta viti za MCA, na mimi niseme kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama ya kwamba ODM itafanya free and fair nominations. Na kama unataka kiti, ingia ground, linda ground, chunga hiyo ground, linda hao wananchi. Wakati ukifika wewe hao ndio watakutetea, si kitu kingine. Hakuna kujua mtu, hakuna kujuana, itakuwa free and fair and fair. Ndio watu watembee hiyo barabara. Na ya pili niseme ya kwamba, na ya pili na ya mwisho niseme ya kwamba sisi kama wanachungwa, baba wakati alifariki, alifariki ametuacha ndani ya ile broad based government. Alikuwa amesikizana na President William Ruto ya kwamba kuna mambo ambayo watafanya pamoja, mambo ya wananchi, mambo ya ugatuzi, mambo ya human rights, mambo ya mashamba, mambo ya economic freedom kwa wamama, mambo ya employment kwa vijana. Hayo yote yalikuwa amewekwa pale. Na sisi vile baba ameaga, tumempatia ruhusa Daktari Oburu Oginga kama party leader wetu aanze mazungumzo na vyama vingine ambao viko na sera sawa na sisi. Tumemwambia aanze mazungumzo kwa sababu chama cha ODM haturudi tena opposition. Ikifika 2027 watu wenye wanataka kufanya maandamano waende kando. Sisi kama chama after miaka 20 tutaunda serikali kama chama cha ODM ama kama coalition of parties ambazo zitakuwa in the ruling party. Ama nyinyi watu wa Kilifi mnasemaje? Sisi tumekuja kuwaomba radhi kama Dr. Oburu anaweza kuendelea na mazungumzo na vile vyama ambavyo tuko nazo na sera sawa, tukianza na UDA. Mnasema aendelee ama isiendelee? Wale wanasema aendelee nione kwa mkono juu ya hewa. Na tukienda kwa ile meza, itakuwa meza ya nyadhifa na wapwani lazima wakae kwa hiyo meza, lakini itakuwa pia meza ya kuleta zile mambo ambayo zinasumbua mwananchi.
Lazima hiyo meza ikuwe na mambo ya ajira kwa vijana. Hiyo meza lazima ikuwe na mambo ya mashamba. Hiyo meza lazima ikuwe na mambo ya viwanda. Hiyo meza lazima ikuwe na equity na hii mambo yote. Lakini wale watu ambao hatutazungumza nao ni wale ambao wana ubaguzi, wale ambao wanasema mambo ya shares, wale wa kabila, wale ambao hawajui kabila ndogo wanajua kabila kubwa peke yao. Hao hatutazungumza nao. Ama nyinyi mnasemaje? Ama nyinyi mnasemaje? Mimi nimemaliza maneno yangu. Nataka sasa huyo our secretary general ako hapo aje aseme jambo moja, alafu Mheshimiwa Abdul Swamad atufungie mkutano.
Kama bika itika poison kamile ani loko waze Bindu bichenjanga silone kumusi. Kolile dijitali vitu vibadilika.
Asante DJ. Asante DJ, unajua pia ni jioni watu wanasikia njaa, si ndio? Mwasindaje? Mwasindaje? Nimeongea lugha yenu nami nawasalimia Mulembe. Mi natoka kule Busia. Mulembe mno, imeisha hivyo. Natoka kule Busia, naitwa Catherine Omanyo, ambaye sasa nafanya chama chetu kizidi kusonga mbele bila utatanishi. Mimi ni katibu mkuu, na nikiwa katibu mkuu ninaelewa kwamba baba alituachia kazi nzito, kazi ambayo haihitaji mtu ambaye ni watermelon. Mnajua tikitiki maji? Yes, kwa sababu ukiwa unayumbayumba ile kazi baba aliwacha, tutasukuma, tutashindwa kusukuma, si ndio? Kwa hivyo nataka nyinyi kama watu ambao mnalinda ground, mtupe nguvu, tusukume negotiations, tulipe wale ambao waliumia katika maandamano, wale ambao walikufa. Huwezi lipa kifo, lakini haki ya Wakenya yote ifanye kutimilizwa. Na baba pia alituachia homework ya kuleta wananchi wote bila ubaguzi Kenya. Uwe maskini, uwe tajiri, kwa baba watoto wote walikuwa sawa. Kwa hivyo hatutaki mtu ambaye anaenda kukumbatiana na wale watu ambao walikuwa wamewatenga. Nyinyi mlikuwa munaitwa hamuna shares, lakini baba akasema Kenyans wote ni shareholders. Na tunataka pia mtu ambaye atafanya maendeleo yaje hapa nyumbani. Kwa hivyo gavana wenu huyu na Mama G na Kenchonga wote ni watu wanataka kusonga karibu na maendeleo. Mtawapa nguvu, hamtawapa nguvu? Kwa hivyo hata na mimi naomba sana Kenya nzima kutoka Busia, leo tuko hapa, chama ni ODM. Mbarikiwe sana.
Anatosha atoshi? Sasa wacha nione mkono kwa hewa tukimkaribisha Mheshimiwa Junet Mohamed.
Haya, Mtwapa.